Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi namshukuru Mungu niko hapa. Kwa majina naitwa Laurian Katon, katibu wa kamati. Nimepata nafasi ya kuja leo hapa kwa ajili ya kushuhudia, lakini nayo mengi na nitazungumza machache kwa sababu Mungu amenifanyia mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa hapa ni Mungu wa ajabu, anafanya mambo makubwa. Yale yasiyowezekana mahali hapa yanawezekana. Nashukuru kwanza, namshukuru Mungu kunipa nafasi hii, lakini pia namshukuru mtu wa Mungu kwa kazi kubwa aliyoifanya kwangu mpaka hivi leo naweza nikasimama au nikaingia popote, Mungu akaonekana katika maisha yangu. Lakini pia nashukuru pia mke wangu ambaye pia nimemfundisha biashara na ni mjasiriamali mkubwa na anafanya kazi nzuri. Lakini pia nawashukuru watoto, ni Mungu amenipa watoto wana akili kubwa sana kuliko mimi nadhani, kwa sababu wanafanya mambo ya ajabu na ninaamini ni Mungu anayefanya, sio mimi. Baada ya kusema hayo, niombe tu kushukuru kwa habari ya mwaka jana. Mwaka jana 2024 Mungu amefanya mambo makubwa yale yaliyoshindikana karibia miaka 10. 2024 Mungu alitimiza yote, hakuna alichokibakiza. Lakini nimekuwa mjasiriamali kwa miaka mingi sana, nikiwaambia watu mimi ni mjasiriamali na nikiendelea kuwafundisha watu, lakini 2024 Mungu amedhihirisha uwezo wa Mungu ulioko katika madhabahu hii ya ukombozi na urejesho. Kwa sababu nimekuwa nikiwaambia watu inawezekana mtu ukawa na kiwanda, lakini hatimaye Mungu ameniwezesha nimepata kiwanda cha chaki, kiwanda ambacho ni kikubwa katika Kahama hii ambacho kinafanya vizuri sana. Lakini pia nimekuwa nikiwaambia watu nina uwezo kwamba inawezekana kutengeneza viatu. Namshukuru Mungu kupitia mtu wa Mungu yametokea mabadiliko. Kwa sasa ninacho kiwanda kikubwa ambacho kinafanya kazi kubwa, tunatengeneza viatu vya kutosha na kila kitu kiko vizuri. Lakini pia mwezi wa 12 nilifanya sherehe. Nashukuru kanisa mliunga mkono, lakini mtu wa Mungu alisimama na mimi akasema lazima nifike nifanye kazi kubwa ile ambayo umeifanya wewe na mimi niongezee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niwaambie kanisa, tunaye mtu wa Mungu, tunaye baba wa kiroho ambaye yuko vizuri. Ni mtu ambaye mimi nimekaa naye, nikiwa nazungumza hivi naweza kusema tu ni kwa sababu ni rafiki. Hapana, nataka nikwambie mimi nilikuwa simjui na hanijui, lakini yale aliyoyafanya kwa miaka yote leo namshukuru Mungu kwa ajili yake. Nakumbuka wakati nakutana naye nilikuwa nimefunga siku 6 mfululizo. Akapeleka akasema kula chakula. Nikasema huyu sasa anataka kunipoteza, kunitoa kwenye imani yangu. Lakini namshukuru Mungu, baadaye nilikaa naye, baada ya muda mfupi nikawa nimemwelewa, akaniombea. Nilikuwa na mambo mengi sana kuanzia kipindi hicho, ilikuwa ni 2015 mwezi wa 12. Kuanzia kipindi hicho waga na washangaza watu kwamba mimi ninakula na Mungu ananijibu hajawahi. Hata wewe nataka nikwambie, wewe kula, Mungu hatakuacha. Kama mimi hajaniacha, hata wewe hatakuacha pia. Siku Mungu akinyosha mkono kwako, maadui watakuja kwako. Kwa hiyo mtu wa Mungu alifanya kazi kubwa siku hiyo, lakini pia kile chuo kimekuwa mpaka sasa ninavyozungumza kimekuwa sana. Lakini pia chuo hicho nilikianza si kwa sababu ya akili yangu, ni kwa sababu mtu wa Mungu alianzisha, mimi nikaendeleza.
Akisema kile chuo ni mimi nimekianzisha, tunaweza tusielewe, lakini asingekuwa mtu wa Mungu chuo hicho kisingekuwepo. Lakini kupitia yeye leo chuo kinasikika, watu wanafanya mambo makubwa, hata mimi nafanya mambo makubwa. Kwa hiyo nashukuru kwa ajili ya hilo. Lakini pia nilikuwa na safari, nilitoka hapa nikawa nimeenda moja kwa moja mpaka Zanzibar. Nimejifunza mengi sana. Nimeenda kule, cha ajabu kuna kitabu ambacho niliwahi kukitengeneza 2022 mwezi wa 12. Yule mtu nilipompa kazi akawa hajanipa vitabu vyangu, nikamlipa hela nyingi. Baadaye akanitumia picha kwenye WhatsApp, akaniambia nimelazwa, nimevunjika mkono. Kwa hiyo sikumtafuta 2022 na nikamfuata mtu wa Mungu, nikamwambia, akaniambia we nyamaza, we muache Mungu atafanya, utapata. Kuanzia 2022 nikanyamaza. Juzi wakati nataka kwenda Zanzibar, kwa sababu nilipitia Dodoma mpaka Dar es Salaam mpaka Zanzibar, nikampigia simu, akaniambia njoo uchukue vitabu vyako. Kwa hiyo nikaenda, akanikabidhi vitabu vyangu vyote 600, akaniambia nenda ukafanye biashara. Nashukuru Mungu, kupitia madhabahu hii ilikuwa haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo lingine, namshukuru Mungu, nimeweza kwenda kule, nimefungua ofisi Dodoma makao makuu, ofisi ya kampuni. Nataka niwaambie, mtu wa Mungu anatufundisha vitu vingi hapa, kwamba tuwe na uwezo wa kuthubutu na kufanya kazi. Mimi akifundisha ninafanyia kazi, na ndio maana hivi ninavyozungumza, huwezi amini, nimepata ofisi Dodoma na nimepata na redio ya kutangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi hawatangazi biashara. Mimi ninapozungumza hivi, kiburi ni matangazo. Kuna watu wengine wanafanya matangazo, lakini huwezi amini, mimi nimetangaza biashara yangu, Mungu akasimama na mimi mpaka leo. Chuo kinafahamika popote ninaposimama. Katonda Hardware inafahamika popote. Nataka nikwambie, ukitangaza inawezekana Mungu akakuinua kupitia hilo. Mtu wa Mungu nilikuwa ninaenda namwambia nina 20,000 nitangazie mwezi mzima. Anatangaza tangazo, ninaongea kwa 20,000 mwezi mzima. Sijawahi kuona mchungaji au mkuu wa dini yeyote ambaye ana moyo mzuri wenye kumtetea mtu wake kama mtu wa Mungu. Huo ndio ukweli. Kwa sababu niliokoka 2008, najua nimesali makanisa ninajua, lakini nakumbuka nilikutana na changamoto nyingi wakati nafungua chuo. Nilikuwa ninaenda nampelekea taarifa, ninamuona mtu wa Mungu analia pamoja na mimi na ananiambia, mtoto wangu nifanyeje? Unasikia anaumia. Hilo watu wengi wachungaji hawana, lakini kwa askofu wetu mtu wa Mungu hilo lipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namshukuru Mungu kwa hiyo nimefungua ofisi. Yako mambo mengi Mungu amenifanyia, na kwa sababu ninaamini hata ningeongea mpaka jioni siwezi nikamaliza. Itoshe tu kusema wewe ambaye uko madhabahu hii, tulia, acha kurukaruka. Ukitulia chini ya madhabahu hii, Mungu atafanya mambo makubwa, yale ambayo hayawezekani kwa akili ya binadamu Mungu atawezesha, maana hapa kuna majibu ya kutosha. Asanteni sana, Mungu awabariki kwa kusikiliza ushuhuda wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elizabeth Elias Siona. Mimi nina ushuhuda. Nilikuja hapa mwezi wa kwanza, nilipigiwa simu ghafla kutoka nyumbani kuwa babangu anaumwa, kalazwa yuko hoi. Nikasema tatizo ni nini? Wakasema tatizo hatuwezi kuelewa kuwa tatizo ni nini. Nikasema basi mpelekeni hospitali. Nikawa nimewatumia hela wakampeleka hospitali. Kwenda hospitali, kufika hospitali tukaambiwa kuwa ameishiwa damu. Kuishiwa damu, wakampima akakuta mwili wote umeshavimba na umeshabadilika rangi, umekuwa wa njano. Nikamwambia basi mshughulikieni, wakawa wamemshughulikia kwa kweli siku hiyo. Wakamlaza pale hospitali kuu Kiomboi, wakawa wamemlaza, wakamshughulikia, wakampa dawa na matibabu yake akawa amepata.
Baada ya siku 3 akawa ameruhusiwa akatoka akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ni baada ya siku 2 tena damu ikaisha. Ndani ya wiki, yani ndani ya siku 2, kila baada ya siku 2 alikuwa anaongezewa chupa 3 za damu. Kila ndani ya siku 2 anaongezewa chupa 3 za damu. Tukauliza tatizo ni nini? Ndio kuja kuangalia, wakaenda kwenye kipimo, wakakuta wakaambiwa kuwa utumbo wa ndani umetoboka. Kwa damu ilikuwa ikivuja ikiingia kwenye utumbo, tayari anaenda kujisaidia haja kubwa, anatoka na damu. Nikasema da, haya basi hayo ni matatizo. Basi nikatoka hapo nikaja siku ya Alhamisi hapa nikamletea mtu wa Mungu shuka pamoja na picha yake, akawa ameiombea. Alivyoiombea nikatoka hapa nikafunga safari nikaenda paka huko nyumbani. Nikaenda nikampelekea nikamfunika ile shuka na nikawa nimempa. Basi nikamwombea pale, nikawa nimekaa nimetulia. Tumemuuguza kuanzia huo mwezi wa 12 mpaka mwezi huu wa pili. Tunashukuru Mungu amepata kibali. Damu kila tulikuwa tukienda hospitali yote, tulianzia Kiomboi tukaenda ya Makyungu, tulipotoka Makyungu tukaambiwa tuende Benjamin Mkapa. Kwa kweli alipata kibali. Kila tulikuwa tukiongezewa damu, damu hatuambiwi kurudisha. Na wakati ni kawaida ukishaingia hospitali ukiongezewa damu, ukiongezewa chupa 3 za damu lazima urudishe chupa 6 za damu. Lakini watu walikuwa wanajitolea, wanatoa damu bure. Na madokta wenyewe wanasema huyu mzee hatuwezi kumtoza damu yoyote ya kurudisha, bali tunaomba hizi chupa alizotoa basi inatosha. Kwa kweli nilisimama nikasema, nikamshukuru Mungu. Tukawa tumemuuguza baba yetu mpaka sasa hivi amepona na anaendelea vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Baba, asante kwa maombi yako.